Short and clear. Ukichukua muda wako ukamuuliza mtu, je, ni njia gani inayoweza kunipatia au kuniingizia pesa? Kwanza ataanza kwa kusema, da, pesa ni ngumu kuipata kwa kweli. Pili, atasema ili kupata pesa ni lazima uwe umesoma ili kuajiriwa, lakini tofauti na hapo ni lazima utokwe na jasho, uhustle, ustruggle na utumie nguvu sana, kwa sababu mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Usiende mbali, muulize tena, mbona kuna watu sioni wakihustle wala kutumia nguvu kupata pesa, lakini pia hawajasoma ila bado wanapata pesa mpaka Forbes hawazijui. Nikuhakikishie kuwa mtu huyo atakujibu na kusema, usikariri maisha, maana maisha hayana kanuni, kwa sababu kila mtu amepangiwa riziki yake. Lakini pia ili kufanikiwa ni lazima uwe na nyota, utumie ndumba au basi, kwa sababu maisha hayana kanuni. Ridhika na ulicho nacho, maana riziki yako ipo siku itakufata. Bila shaka atakuwa amekujibu kwa usahihi kabisa, lakini je, inavyosemwa ndivyo ilivyo? Miongoni mwa makosa ambayo watu wengi wamekuwa wakifanya ni pamoja na kuamini ya kwamba maisha hayana kanuni, jambo linalopelekea watu wengi kufa maskini kwa kujikatia tamaa, wakiamini kuwa muda wa kupata riziki zao bado haujafika, hali inayochangiwa na kukosa mikakati na malengo ya kujikwamua katika umaskini kwa kisingizio cha kusema maisha hayana kanuni, na hivyo watu hao kuamua kuishi vyovyote. Je, na wewe ni miongoni mwa watu wanaoamini kwamba maisha hayana kanuni? Kama jibu ni ndio, acha nikwambie kuwa umekuwa ukikosea kuamini hivyo, kwa sababu mafanikio yana kanuni, kanuni ambayo wote waliofanikiwa kifedha wanaijua na wamekuwa wakiitumia. Kanuni hiyo inasema, kama unataka pesa, tatua tatizo. Kama unataka kuwa tajiri, tatua tatizo. Tafadhali, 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 usitumie nguvu kuitafuta pesa wala usithubutu kuikimbiza pesa, kwa sababu kwa kufanya hivyo hautoipata kamwe, zaidi ya kumaliza nguvu zako na muda wako kunufaisha miradi ya watu wengine. Kabla ya kujiuliza Jeff Bezos alitumia njia gani kupata utajiri wake, jiulize, je, ni matatizo mangapi yanasuluhishwa na Amazon? Kabla ya kujiuliza Mark Zuckerberg, Elon Musk, Larry Page, Warren Buffett walitumia njia gani kupata utajiri walionao, jiulize, je, ni matatizo mangapi yanasuluhishwa na Instagram, Facebook na Google, na bado kuna YouTube, Twitter, WhatsApp na kadhalika. Wamiliki wa makampuni hayo ni mabilionea wa dunia, kwa sababu makampuni au mitandao hiyo inasuluhisha mabilioni ya matatizo. Simaanishi ya kwamba eti nawe uende ukafungue Facebook nyingine au Google nyingine au Twitter nyingine. La hasha, bali namaanisha kuwa kama umekuwa ukitamani kuwa tajiri, jiulize maswali yafuatayo na uyafanyie kazi. Moja, ni jambo gani linawakera watu kwenye jamii na wanatamani kupata suluhisho? Mbili, ni kitu gani au vitu gani watu wanavipendelea lakini wanavipata kwa shida? Tatu, ni vitu gani havipo kwenye soko na watu wanatamani vingekuwepo? Baada ya hapo ni kuhakikishie kuwa utajiri na umilionia wako vimejificha katika majibu ya maswali hayo endapo ukiamua kuyafanyia kazi. Jina langu ni Bevison Bennett. Usisahau kucomment, kulike na kushare, lakini pia kubwa usisahau kusubscribe ili kupata video nyingine kama hii. Yote kwa yote, uwe na siku njema na Mungu akulinde.